Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, niite JFG bana, niko na kikosi hapa cha maangamizi. Hawa ndio madensa wakubwa hapa nyumbani. Wanasemaga wengine wanajipendekezaga hatuna mbwembwe zao na zile haba na haba za pale za kutafuta ubaba tu. Unawasikia kitu kama na hicho. Bana, hawa ndio madensa mimi nakuwa na hesabu namba 1 hapa. Napiga nao mastori kuweza kujua kitu ambacho waliua kwenye show ya Diki, kwenye sherehe ya Diki. Wameua sana, maunyemo utayaona hapa kwenye simu yako, kama subscribe Sadi TV utaona mengi zaidi. Niite JFG kijana mahiri Tanzania mwamba, wanapenda kuniita nahodha wa michezo na burudani kutoka nyumbani. Mambo vipi? Kwa majina?
Safi kaka. Afande Piano is Alaska dancer.
Bana, mimi nimeanzia kwako kwa upendeleo, lakini nimeanzia mkono wa kulia hapa. Tuambie kwa nini mnapendaga sana kucheza kwenye show zenu?
Sure.
Unapenda perform wewe kama Clam Vivo?
Napenda tu, unajua katika dance, natakiwa dance ujitahidi unaonyesha dance kabisa, afu unafanya na kiburudisho fulani ili watu wakufurahie.
Kama tuambie, ukiwa na dance wewe kitu gani ambacho unaonaga kinakupaga vibe pale stejini?
Ah, dance yoyote inanipaga vibe.
Dance yote ile. Hata kama mashabiki hawaipendi, wanakaa kimya, wanakunyamazia na kwa vibe.
Dada, yani tuseme mashabiki hawajawahi kukataa dance yangu. Wakikataa unajua wamekaa kimya, lakini ukiona mimi nacheza lazima watu utaona sikia Afande Piano Alaska umeua.
Bane, ukiwa una dance afu mashabiki wakalalamika na vibe kubwa, afande umeua. We kama wewe ukiwa stejini unajisikiaje mwamba?
Da brother, ndo naonaga kama pepo anapanda. Nika sielewi tena muziki umeshaingia kwenye damu. Ndio nakuwa nawaka sasa.
Watamani uruke vile.
Tamani niruke yani nipai kwanza huku niwashangaze tena wazidi kuongeza kelele.
Tuambie, unataka uwe kama dancer gani hapa nyumbani au unataka uje kuwe star kiasi gani?
Da, mimi nataka niwe star ambao hapo mbele nitakuja kufanya kazi na kwenye muziki wa wasanii wakubwa hapa Bongo. Ya kama akina Diamond Platnumz, akina Mario, akina nani, yani lebo kubwa UK hapo Next Level Music, WCB Wasafi, Konde Gang, and Bad sijui nani Bad nini.
Kwenye kundi yenu hii hapa imeanza mwaka gani?
Da, niseme kundi yetu ina muda ila wana memba tofauti na mimi ndo nimetoka nao mbali. Yeah.
La wengine wanakuwa wanatoka, wengine wanaingia. Bana, acha story tutaipiga siku moja ambayo nitakualika studio tukiwa chini tumetulia na maji ya kunywa. Hapa tuko kwenye sherehe, naona muda sio rafiki.
Ndio.
Hebu tuambie kwenye sherehe hii hapa. Ushapiga sherehe nyingi sana. Sio mnafiki, tuongea ukweli. Wasanii wengi ushapiga wakubwa hapa nyumbani. Leo tumekutana kwa Coco Band, kwa Diki. Tuambie tofauti gani ambayo umeona kati ya masherehe yote ya wasanii hapa nyumbani?
Da, utofauti upo, unajua sherehe nyingi sana waga pakijaa watu wengi sana, muda mwingine inakuwa ni kelele. Na sherehe zingine kukija watu wadogo inakuwa inaboa. Ya, kwa hiyo niseme labda utofauti niseme haupo tofauti na utofauti ambao nimeona hapa mimi, wasanii wenzake sijawaona wengi. Ndio.
Ndio tofauti umeona.
Yeah.
Basi neno moja kwa Diki.
Ya, niseme brother namkubali, afu kazi yake ni nzuri. Kochi kubwa azidi tu kupambania nafasi nini, azidi kuwa yeye kama yeye. Ndiyo.
Aya, neno moja kwa mashabiki wako ambao walikupatia high stage na kwambia umetuoa, nitakupa dada.
Ya, nawapenda sana, nawapenda sana. Pia wazingatie tu kauli, wakikosa kunipa dada, hayo wao wananipa hata wenyewe.
Oi, mashabiki mmefikishwa hiyo, imefika. Ukikosa kumpatia dada, mpatia hata mwenyewe itakuwa ni fresh. Lakini nahisi mashabiki wake wengi ni wanawake. Wakimgawia hata mara moja vocha na kuangua sio mbaya.
Kauli ya Abekra.
Mambo vipi?
Safi blaza.
Maisha inakuaje?
Ah, bomba mzima tena wa afya.
Mzima kabisa. Tuambie, mbona umeikili sana?
Ah, kawaida.
Kwenye show hii hapo ulikuwa na vibe kubwa sana, afu ukacheza na mwili wako wote umejiachia. Tatizo lilikuwa nini mpaka ukajiachia vile?
Ah, vibe tu tuseme mziki umenipa steam.
Ama nituambie majina kwanza, pale unaitwa nani mbele ya yote?
Mimi naitwa Afande Milki, ukipenda unaniita Milki Piano tu.
Afande Milk Piano. Yaani hapa ndio mmiliki mkuu wa mapiano Tanzania. Bwana, tunapiga mastori hapa na madensa ambao wamefanya vizuri sana kwa siku ya leo. Tuambie wewe kitu gani ambacho kilikupatia vibe kwa siku ya leo kwenye show hii hapa, kwenye sherehe hii hapa ya Diki?
Ni kuona tu ule wingi wa watu na watu wanatuhitaji tu tuzidi ku
Neno moja kwa mashabiki wako unaweza kuambia nini zaidi?
tuseme nawapenda na wazidi kutusapoti kama kawaida. Tuna mengi maana tuna mengi tutafanya tu kama tutawafanyia, tuna mengi.
Haya bana, umesikia huko, uzidi kwa support, kuna mengi ambayo wanaandalia.
Hapa karibuni tu, sio mnafiki. Fika tu kwenye chaneli yao, kwenye show zao, wanasupport, unakuwa support vitu vya nyumbani vinafika mbali. Ukimsupport hata kwenye sherehe hivi, piga mahesabu, unatoa 30,000 80,000 unanunua makreti ya mabia. Hivi ukitoa 60,000 ukawapatia au 35,000 hiyo, ukamwambia dogo zangu sina kitu, chukua 35,000 mrudishe hapo kwenye sherehe. Sitawaka zaidi na unakuwa na support njia fulani hiyo, lakini unakaa kinyama uzembe tu na unanunulia watu mabia nini, inakuwa sio vizuri. Inua hata vipaji basi vya wadogo zako waweze kufika mbali. Sijakataza kunywa bia, bia ni starehe yako. Mambo vipi mwamba?
Fresh.
Kwa majina?
Majina naitwa Ticha Konde, ama ukitaka kuniita Konde Piano ni wewe tu. Yeah.
Bana, nakutana na wakali. Hao ni wakali kweli. Huyu mwingine anaitwa Teacher Konde au Teacher Piano, Konde Piano.
Yeah.
Yaani yeye ni mwalimu wa mapiano.
Unyama.
Tukutana huku na mtaalamu na kutana na mwalimu, maana yake huyu anatoa madensi hapa. Neno moja kwa Diki kwanza, tuanzie hapa.
Diki naweza nikampa hongera kwenye sherehe yake, ni hongera kwa cha kwanza. Yeah. Amefanya kitu kikubwa ambacho mimi nimeona na nimekubali, kikubwa fresh tu.
Unaweza kutaka mtu ambaye anaangalia video hii kupitia Sadi TV akufanye nini, hawafanye nini kwenye kundi yenu hii?
Naweza nikasema usisahau ku like na kusubscribe channel hii channel ya. Hii channel yetu.
Upande wa kundi hakuna?
Upande wa kundi na upande wa TV.
Tuambie, ushaona ngoma nyingi sana, ushafanya sherehe nyingi sana, ushatembelea na leo hapo kwenye sherehe ya Diki. Tuambie utofauti gani ambao umeona, utofauti ambao unaona wewe na zingine sherehe hapa nyumbani?
Utofauti upo, utofauti ambao upo labda ni vibe. Yeah.
Vibe ya hapa iko ndogo, iko juu sana.
Vibe ipo juu.
Ipo juu sana kuliko zingine.
Yeah, man.
Sasa tuambie, baada ya kuona vibe ipo juu, wewe ulivyoingia stejini, ulitamani usitoki au ulitamani ubaki tu hivyo hivyo?
Nilitamani nisitoki.
Hivyo tena kikombo urudie.
Naweza nikarudi tu.
Kwa nini mmekawia sasa, mmefika chelewa kidogo?
Tulikuwa bado tuko kwenye mashughuli mengi mengi ya dance. Yeah.
Lakini naona kama mlikuwa mnataka kumwangusha msanii mkubwa, ashawaleta kwenye sherehe kwa moyo mmoja, afu baadaye mnafika chelewa.
Hamna, tusitu tukamwangusha, tulikuwa tayari tukumwangusha, ndio maana tumekuja.
Ilikuwa takiwa kwanza mburudishe nyie, baadaye sanaa aje atoe burudani, lakini cha ajabu ametoa burudani kabla mjafika. Yaani mnakuja kumalizia. Kama vile naweza kusema nyinyi wageni wa rasmi, natakiwa mfungue sherehe, lakini mmefika chelewa.
Ndio imetokea hivyo.
Neno moja basi kwake.
Neno moja. Naweza nikampa tu hongera, nafikiri nishakwambia.
Na pia tuwie radhi kwa kuja nyuma.
Yeah, man.
Ndio.
Changamoto za maisha.
Changamoto za maisha, tulikuwa tunajua kwenye msiba ndugu yetu kule. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa kama protocol pale kugawa chakula nini, ikatuchukua muda.
Oh. Bana. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, ushasikia mengi tu wanakuambia kuwa wapo wanafanya kazi, kikubwa tu wa support yako inatakiwa. Sawa. Unaweza ukatafuta kuwapigia simu ukawasiliana ili waweze kufanya vitu vikubwa. Labda mtu anataka kufanya kazi na nyie kwa haraka haraka, kwa sababu unaona muda unakwenda, sherehe hii inakimbiza. Tuambie anaweza kupata kupitia njia gani ya simu, WhatsApp, Facebook, nini?
Ya Facebook ukiandika tu Afande Piano TZ utanipata, YouTube, Instagram Afande Piano TZ, TikTok Afande Piano TZ. Ya na WhatsApp natumia namba yangu nimeweka kwenye bio yangu ya Instagram, TikTok.
Labda kuna mtu anaona kupitia kule, maana mimi sikati kauli, anaona kule ni mbali, tupatie hapa tu haraka haraka tu.
Ya ni 07 96. Sijaikalili vizuri, unajua namba mpya hii.
Basi mwambie ndio ikute wapi?
Akikuta kwenye bio ya TikTok yangu.
Haya bana.
Yeah.
Ukifika pale uikute utapata vitu vizuri, vitu vikali. Niite JFG kijana mahiri Tanzania mwamba. Kipindi cha michezo na burudani wanapenda kuniita nahodha. Na hapa kwenye burudani kama unavyoona wanatoa burudani ya kutosha ya kumwanga. Niko na kundi nzima na kamanda wao akishindikiza Afande Piano.
Afande Piano.
Bana, tukutane muda mwingine. Bye.
Asante sana.